Assalamu alaikum ndugu mtazamaji, karibu katika chaneli yako pendwa ya Abu Jibril TV. Na leo chaneli yako ya Abu Jibril imekuleta katika kuja kukuonyesha Al-Amanatul Muqaddasa. Na video yako fupi inaanzia hapa kwenye chumba hiki ambacho unakiona kina mandhari mazuri kabisa ya kuvutia. Ikiwa wewe unapenda mandhari mazuri, basi ukifika kwenye chumba hiki utaenjoy sana, kama unavyoona rangi tofauti tofauti. Ndugu mtazamaji, Al-Amanatul Muqaddasa ni vitu ambavyo vimetolewa Saudia, baadhi yake vililetwa Masr na baadaye kuletwa hapa katika utawala Uthmani, Daulatul Uthmania, vikahifadhiwa hapa. Kwa vitu hivi, amana hizi ndizo huitwa Al-Amanatul Muqaddasa. Lakini tupo katika sehemu ya makumbusho ndani ya msikiti mkubwa zaidi Uturuki. Kuna sehemu ya makumbusho ndani. Kwa hivyo tupo ndani hapa tulipo, tupo ndani ya msikiti. Tutaona vitu mbalimbali vya kihistoria. Ni hivyo na vingine pia ambavyo pengine hatutoviona leo vyote kwa sababu ni sehemu kubwa. Itakuja video nyingine ambayo inaonyesha mambo ya kihistoria yanayohusu utawala wa Uthmani, Daulatul Uthmania, ikihusisha silaha zilizotumika katika vita na kadhalika. Sasa twende nikupeleke uweze kushuhudia vitu vya kihistoria. Twende nikupeleke, lakini wakati nakupeleka huko basi nitakuwa nikikuonyesha baadhi ya vitu ambavyo pia vitu hivyo ni vya kihistoria. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, hivi ni baadhi ya vifaa ambavyo vinatumika na falme za Kituruki ikiwa unapita msafara wa mfalme kipindi hicho, na ilikuwa hasa vitu hivi vinatumika katika sherehe kama unavyoona kwenye picha hapo, basi mapambo haya yanatolewa, yakishatolewa mapambo haya yanapita barabarani, basi unajua huu ni msafara wa mfalme unapita. Kwa hivyo mapambo haya yalitumika kwa kazi hiyo ambayo unayaona hapa. Na sasa twende nikuonyeshe moja kati ya mapazia ambayo yametumika katika kuifunika Al-Kaaba na baadaye yakaletwa hapa. Hili unaloliona hapa ndugu mtazamaji, ni pazia katika mapazia yaliyofunika Al-Kaaba, na baadaye katika kubadilishwa, yalipobadilishwa basi likaletwa hapa kwa ajili ya kutunza kumbukumbu. Naam, na hiki unachokiona hapa ni sehemu ile kuhifadhia Hajarul Aswad. Linapobadilishwa sehemu hii, basi sehemu hii haitupwi, inahifadhiwa kama sehemu ya makumbusho. Sasa twende uendelee kuona baadhi ya mapazia na sasa njoo uone mkanda huu ndi mkanda ambao unauzunguka katika Al-Kaaba, ule mkanda unauzungushwaga katika Al-Kaaba, basi ni huu hapa pia umehifadhiwa hapa. Kwa hivyo kuna vitu vingi sana vya kihistoria katika mjumuiko Al-Amanatul Muqaddasa. Wakati nikienda kule pia nitakuwa nikikuonyesha vitu vingine mbalimbali. Na hii ni sehemu nyingine pia ya kuhifadhia Hajarul Aswad. Zipo zaidi ya tatu. Naam, ndugu mtazamaji, na huu hapa ni mchoro wa Al-Kaaba kama unavyoonyesha kwamba ni vitu gani ambavyo vimetolewa kule vikaja hapa, ni aina gani ya vitu, mkanda, pazia hili maalumu na kadhalika, kama unavyoona ndugu mtazamaji. Naam, na pazia jingine hilo hapo, na hivi hapa ni viatu, ni mifuko ya ngozi maalumu iliyotumika, yani mifuko ya kale ya ngozi iliyotumika katika kubebea vitu. Sasa twende nikakuonyeshe vitu vingine ambavyo hivyo vinahusishwa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mtazamaji, endelea kubaki hapa ili kuweza kuona vingi, utajionea vingi sana mambo ya kihistoria. Na baada ya video hii nitakuletea video inaonyesha vitu vya kihistoria vinavyohusiana na utawala wa Uthmani, Daulatul Uthmania, ikiwemo mavazi na baadhi ya silaha zilizotumika katika vita, mapanga, mashoka na kadhalika, mishale na kadhalika. Utaweza kuja kuvishuhudia katika video inayofuata baada ya hii. Kwa hiyo usisahau kusubscribe. Unachokiona hapa ni taswira au picha ya msikiti ambao tupo ndani yake. Sijaja kwa ajili ya kuchukua msikiti, video ya msikiti pia nayo itakuja. Kwa hivyo usisahau kusubscribe ili kuweza kupata video mpya kila inapokufikia. Ni msikiti mkubwa sana na ndio msikiti mkubwa zaidi Uturuki kama unavyoona, unapendeza kweli kweli na umezungukwa na baadhi ya nyumba kama unavyoona. Naam, sasa twende ndugu mtazamaji ili tuweze kushuhudia mambo mengi mazuri kabisa, mazuri kabisa. Hapa tutapanda juu na juu kule ndipo ambapo tutakutana na nywele za Mtume, viatu vyake na hivyo vingine ambavyo nimevitaja vinavyohusishwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ulivyoviona na unavyoviona ni vitu hakika hasa, sio mfano wa, yani mfano tunaposema pazia au shuka lilotumika kufunika Al-Kaaba ni kwamba limetolewa kabisa kwenye Al-Kaaba likaletwa hapa.
Naam, sasa ndugu mtazamaji, twende nikakuonyeshe kifaa maalum ambapo kifaa hicho ndani yake zilikuwa zikihifadhiwa mwanzo nywele za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndevu na vitu vingine tofauti tofauti. Baadaye vitu hivyo vikatolewa na kuwekwa katika kioo maalum ambapo ukiangalia sasa unaweza ukaiona, kama ni unywele unaweza ukauona ule unywele pale. Ni hiki kisanduku unachokiona hapa. Hiki kisanduku ndicho ambacho ndani yake zilihifadhiwa nywele hapa na ndevu na kadhalika. Baadaye zikahamishwa kutoka hapa. Sasa twende nikakuonyeshe uzione nywele na ndevu ambapo zinaelezwa kuwa ni nywele za Mtume na ndevu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapo utashuhudia viatu vyake, utashuhudia na vifaa vingine mbalimbali ikiwemo masanduku aliyotumia katika kuhifadhi vitu vyake kama vile nguo na kadhalika. Hivi vibao unavyoviona hapa ni vibao ambavyo vimetumika katika kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo baadhi kama unaonekana kimoja hiki kinatumika, kiliwekwa nje, kingine ndani. Naam. Kwa hivyo ni vimetumika katika kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
كل هذه في زمن.
Na hilo hapo ni mojawapo ya mapazia, ni pazia lililotumika katika kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu mtazamaji, njoo uone khati za kwanza kabisa zilizotumika katika kuandika tarehe ya Kiislamu, yani waandishi mbalimbali walioandika tarehe ya Kiislamu wa mwanzo mwanzo, basi zile khati zilichukuliwa zikahifadhiwa hapa.
خميس رمضان من تنزانيا موافق الماء رمضان.
Kwa hivyo vyote unavyoviona hapa ni mambo yanayohusiana na tarehe ya Kiislamu, ni mambo yanayohusiana na historia ya Kiislamu ambayo yameandikwa na baadaye zikaweza kuletwa hapa na kuhifadhiwa hapa. Kwa hivyo ni kama unavyoona ndugu mtazamaji, tunazidi kusonga mbele, tunazidi kusonga mbele. Sasa njoo nikuonyeshe kuna kiti hapa maalum. Kiti hiki kilitumika na falme za Kituruki katika kufanya sherehe za Maulidi. Basi ilikuwa kwamba mtu anakuja anakaa kwenye kiti hiki, basi anasoma kama ni anashidi za kumsifu Mtume na kadhalika. Kwa hivyo njoo nikuonyeshe sasa kiti hiki kizuri kweli kweli, nacho pia kimehifadhiwa hapa katika sehemu ya makumbusho. Kwa hivyo njoo sasa nikuonyeshe. Naam, naam, ndugu mtazamaji, ni hiki hapa, ni hiki hapa. Naam, kama unavyokiona kiti kizuri kabisa. Basi kiti hiki anapanda mtu hapa, ima anawasikilizisha watu
ينشد من هنا أناشيد.
آه.
Qur'ani au kuna jambo fulani anafanya, basi ndo anapandishwa anakaa hapa kwenye kiti kama hiki.
أيام هذا شو اسمه كل شيء أيام ما يتعلق بالفاطميين.
Lakini kilitumika
احتفال.
فاطمية.
special kwa ajili ya sherehe ya
فاطمية.
فاطمية.
Maulidi kiti hiki.
لكن هذه شو اسمه؟
Naam, ndugu mtazamaji, sasa twende tumalizie video yetu kwa kukuonyesha baadhi ya vitu ambavyo alitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia na zile nywele tulizozitaja pamoja na ndevu na kadhalika. Vitu hivyo ambavyo vimehifadhiwa hapa utaweza kuviona live, yani kwamba utaweza kuviona kwa kuwa vimetolewa katika sanduku lile uliloliona kule mwanzo na vikaweza kuletwa kwenye sehemu ambayo unaweza ukaviona. Naam, ndugu mtazamaji, unachokiona hapa ni kiatu alichokitumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huu ni mfuko wa ngozi na ni kiatu alichokivaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
أدوات المقدسة، الأمانة المقدسة.
Na vitu hivi ndivyo vinavyoitwa al-amanatul muqaddas ambavyo vimehifadhiwa hapa. Basi watu wanakuja hapa, wanakuja kuviona bure kabisa. Kwa hivyo hivi ndivyo viatu ambavyo vinaelezwa kuwa ni viatu vya Mtume, na hii mifuko, yani ni vitu alivyovitumia yeye Mtume.
هنا مكتوب هنا شو اسمه؟ تاريخ.
Yani kuanzia hapa ninakuonyesha vitu alivyotumia mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam.
أيوه.
Chochote utakachokiona mfuko, utakachokiona kabati na nini, sanduku na kadhalika.
المصحف قبل 200 سنة.
Isipokuwa hii misahafu hii ni ya zamani pia nayo, ambapo inakadiriwa zaidi ya miaka 200 iko hapa. Misahafu hii ni ya zamani pia iko hapa. Naam, ndugu mtazamaji, hiki unachokiona hapa mfano wa chupa ni ndani yake zimehifadhiwa nywele za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nywele za kichwa na sehemu nyingine ni ndevu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo humu ambapo unaona kama vichupa hivi ni ndani yake pamehifadhiwa nywele za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kisanduku kinachoonekana ni mojawapo ya vitu alivyovitumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, visanduku hivi kama unavyoona ndugu mtazamaji. Vitu vyote unavyoviona hapo isipokuwa hii misahafu ni vitu ambavyo vinatajwa kuwa vilikuwa ni mali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vingine unavyoviona ni kama chotezo na kadhalika ambavyo vilitumika Nyumbani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ukisikia al-amanatul muqaddasa, vitu ambavyo vinahusishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambavyo vipo Uturuki, basi ni hivi hapa, ndugu mtazamaji. Sanduku hilo la kuhifadhia vitu kama nguo na kadhalika. Naam, ndugu mtazamaji, baada ya video hii nitakuletea video ambayo inaonyesha vitu vya kale vilivyotumika katika utawala wa Uthman, Daulatul Uthmania, mavazi ya kifalme yaliyovaliwa pamoja na silaha zilizotumika katika vita. Utaweza kuzishuhudia video hiyo, ndiyo video ambayo inayokuja baada ya video hii. Kwa hivyo ili kuweza kuipata video hii usisahau kusubscribe channel yako hii ya Abu Jibril. Lakini pia ndugu mtazamaji, tunaheshimu pia mawazo yako. Unaweza kuweka comment chini ya hapo sehemu ya comment, tunaweza kuyasoma mawazo yako tukajua kwamba ndugu mtazamaji unapenda tukuletee nini baada ya hapa, au una nini cha kusema kutokana na haya uliyoyaona katika video hii. Karibu sana na usisahau kusubscribe. Na mpaka kufikia hapa.